Akizindua ujenzi wa daraja la Kigamboni, Rais Kikwete amesema msongamano uliopo hivi sasa unatokana na ofisi zote muhimu na huduma nyingine kwa katikati ya mji, huku akielezea furaha yake ya ujenzi wa daraja hilo, kwani awali baadhi ya watu walikuwa wanapotosha na kudai kuwa amemuuzia rais mstaafu wa Marekani George Bush eneo la Kigamboni.
Hii ni ahadi kubwa imekuwepo toka kwa kiongozi wetu muasisi, baba yetu, mzee wetu, ametulea sisi wengine, katufikisha tumefikia. Kama alimshinda yeye, sisi tumeamua kutimiza ahadi hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza. Haina tabu sasa, daraja litakuwa tu. Pesa ipo, injinia tayari wapo, wajenzi tayari wapo, hili daraja litakuwa. Swala ni lini, na ahadi imetolewa na tutajitahidi sana. Tawashukuru sana. Mimi sitaki wala mimi sina haraka. Usifanye haraka sana mpaka ikafika mahali daraja likaporomoka, lakini limalizwe vizuri kwa viwango vinavyostahili.
Aidha, Rais Kikwete amesema serikali tayari imeshaanza kuzungumza na mashirika mbalimbali makubwa duniani yatakayoshughulikia ujenzi wa mji mkubwa na wa kisasa katika mji wa Kigamboni ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 400,000.
Kigamboni ni eneo ambalo tumepanga kujenga mji mpya. Lakini mji wa Kigamboni, kwa maelekezo niliyowapa, nataka uwe mji wa aina yake. Unajua Dar es Salaam hivi ilivyo hapa, hakuna kitu kinachowafanya watu wasafiri kuja kuona. Hakuna kitu kinachofanya watu wasafiri kuja kukaa. Watalii wengi watatua Dar es Salaam wanakwenda Zanzibar. Wanatua Dar es Salaam wanakwenda kwenye mbuga za wanyama, lakini hawakai Dar es Salaam. Hakuna kitu cha kuwafanya watu wakae Dar es Salaam. Tunataka kujenga mji mpya wa aina yake, mji wa kisasa kabisa, mji mzuri. Ndege, mtu anapokwenda kutua, kwani anapokwenda kutua kiwanja cha ndege anakaribishwa na jiji la Dar es Salaam, ashangae hapa New York ama Dar es Salaam. Ndio ramani, ndio matayarisho tunayofanya huku.
Akitoa maelezo ya ujenzi wa daraja hilo, mkurugenzi wa NSSF Bwana Ramadhan Dau, ambaye shirika lake linagharimia ujenzi wake kwa 60% na serikali 40%, amesema daraja hilo litakuwa na urefu wa mita 680 na barabara 6, 3 kwenda Kigamboni na 3 kurudi Kurasini, na litagharimu zaidi ya shilingi bilioni 200 na kwamba linatarajiwa kukamilika kabla ya mwaka 2015.
Mheshimiwa Rais, mkataba wa ujenzi wa daraja pamoja na barabara zake ulisainiwa mwezi Januari tarehe 9 mwaka huu na mkandarasi alikabidhiwa eneo la mradi tarehe mosi mwezi wa pili mwaka huu na alipewa miezi 6 kwa ajili ya maandalizi, yani mobilization period. Mheshimiwa Rais, nafurahi kusema kwamba kipindi cha mobilization kimekwisha. Watu wanadhani kwamba daraja lenyewe ndio hili. Hili jamani ni daraja la muda.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli amewatoa hofu wakazi wa Kigamboni ambao nyumba zao zitabomolewa kwa ajili ya kupisha mradi huo pindi daraja litakapokamilika, kuwa watalipwa fidia, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akijibu malalamiko ya baadhi ya wakazi hao juu ya usitishwaji wa kivuko, ambapo amesema tayari eneo lingine limeshapatikana na NSSF imeahidi kuliboresha.
Lakini ni ukweli usiopingika kwamba katika juhudi hizi nyingi ambazo zinafanywa Tanzania sasa hivi, ukijumlisha madaraja yote makubwa na madogo ambayo yameshamalizwa kujengwa ni zaidi ya madaraja 4880. Lakini ukihesabu makubwa makubwa ambayo kweli ni makubwa makubwa kweli, yako mengi ambayo nayo yamekwisha kamilika. Liko daraja la Mkapa ambalo urefu wake ni zaidi ya mita 970, lakini urefu wa eneo ni zaidi ya kilomita 10. Liko daraja la Umoja ambalo nalo limemalizika katika kipindi chako, urefu wake ni zaidi ya mita 720.
Daraja hili Mheshimiwa Rais, ufahamu jiografia ya mkoa huu, litakapokamilika litapunguza sana adha ambayo wananchi wa Kigamboni wanapata.
Kwa mfano sasa hivi magari mazito hayawezi kuvuka katika kile kivuko lazima cha Magogoni, lazima yazunguke Kongowe hadi warudi tena ku Kigamboni, na huku wanapata huduma mbalimbali za kusomba mchanga, za kusomba kokoto ambazo zinafanya ujenzi katika Dar es Salaam.
Wakielezea furaha yao, baadhi ya wakazi wa Kigamboni, mbali na kuishukuru serikali kwa jitihada hizo, pia wamesema ujenzi huo utatoa ajira kwa vijana na baada ya kukamilika itakuwa ni fursa pekee ya kukuza uchumi.
Daraja hili ni msingi imara kabisa wa uchumi wa nchi, na daraja hili vile vile ni msingi imara sana kwa wakazi wa Kigamboni. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba litatunufaisha kwa mambo mengi. Vile vile daraja hili katika ujenzi wake litatoa ajira kwa ajili ya wananchi wetu.
Hilo kwa kweli nadhani itakuwa limewapa usumbufu watu, lakini kwa sababu mheshimiwa amesema kuwa ametayarisha sehemu ambayo itakayokuwa ni rahisi na watu wataweza kupita kwenye boti zile, basi nadhani itakuwa imewasaidia sana.
Ujenzi wa daraja hili utakapokamilika itakuwa mkombozi mkubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ikiwemo wakazi wa Kigamboni. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.